Koti yetu imesema wanataka kuona prove ya kuwa William Samoei Ruto amecancel Adani deal. We want proof to show us that the deal was cancelled. Si kutupigia, wajua Ruto huwezi mwamini. Hakuna siku unaweza amini William Samoei Ruto.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
His Excellency William Samoei Ruto is a failure. William Ruto is a failure with everything. Tangu akuwe mtu wa mkono wa huyu Uhuru Kenyatta mpaka sasa hii bado ni failure. Na juzi tumeona Ali Hassan Joho akisema serikali haitaundwa na social media, haitaundwa na TikTok, haitaundwa na Facebook, haitajengwa na Instagram. Sisi hatupingi serikali, lakini tunakosoa serikali. Serikali ikienda mbaya, tunaambia serikali imeenda vibaya. Bunge tialala, bunge tibim, bunge oye. Wakati serikali imezembea, lazima tuambie ukweli. Na hii enzi si enzi ya zamani, hii ni enzi ya kisasa. Social media ndo system ambayo tuna communicate nayo to the government. Tuna communicate kupitia YouTube ifikie government. Tuna communicate kupitia TikTok ifikie government. Iwapo tutanyamaza, government itatufanyia vile Moi alitufanyia. Na sisi William Samoei Ruto hatumpingi, lakini tumechoka na uongo. Mtu anadanganya asubuhi, anadanganya mchana, anadanganya usiku. Hiyo uongo ndio sisi hatutaki. Ametudanganya eti atajenga stadium Kenya mzima, kila kaunti moja moja. Ziko wapi? Where the stadium? Hakuna. Bado anatudanganya. Ameuza airport. Ameuza airport. Akasema hawezi uza airport. Mbona juzi baada ya kusikia hao Adani wameshikwa Amerika kule kwa sababu ya kufraud kampuni kubwa ya Amerika, ndio amekuja akacancel ile deal. Na tunashukuru sana koti yetu ya Kenya. Koti yetu imesema wanataka kuona prove ya kuwa William Samoei Ruto amecancel Adani deal. We want proof to show us that the deal was cancelled. Si kutupigia, wajua Ruto huwezi mwamini. Hakuna siku unaweza amini William Samoei Ruto. Mtu mwongo. Eh? A failure. He's a disgrace to our youth. Serikali sahii kuna jamaa wanasema eti TikTok haiwezi jenga nchi. Kuna jamaa Amerika kule anaitwa huku US. Huku US anafanya kazi nyingi kule USA kutafutia vijana wa Kenya kazi kushinda ambassador, kushinda waziri wa mambo ya nje wanavyotafutia vijana kazi. Watoto wetu wanadhulumiwa huku Saudia, Qatar, na serikali iko. Serikali inafanya kazi gani? Bado wanachukua vijana wetu wanawapeleka huko huko Arabuni. Vijana wetu lazima wasimame imara. Nataka mchukue kura kwa wingi. Mchukue kura kwa wingi. Ikifika 2027 Ruto atuambie alishinda namna gani. Na IEBC ikitengenezwa, Ruto atuambie Omondi alimpigia kura, atuambie Kamau alimpigia kura na umeshinda vipi? Sababu William Samoei Ruto sahii hata akasimama na mende hawezi shinda mende. Bunge oye! Bunge TV. Lazima tuambiene ukweli. Na wazee wetu msituangushe this time round. Mambo ya kuwa baba amesema no. Ati unasikia mtu mimi sijui kupinga baba. No. Hizi vitu zote unaona ni kwa sababu ya mtu ameletwa mkashikiwa mkono hivi. Ndio hizi shida ambazo tunaona. Lazima kiongozi umchague kulingana na kazi yake. Na aanze kabla hajaingia, maana akiingia haonekani. Aanze. Tunataka watu wachukue kura, wapige kura, wasianga. This time hakuna kabila. This time hakuna cha huyu sijui namjua. No. This time ni mabadiliko. Awe mzee, awe kijana, lakini je, kazi yake inastahili? Huyo ndo ambaye atapigiwa kura. Naingia mambo ya Mombasa kidogo.
Mheshimiwa Spika, nataka nizungumze mada ya leo kuhusiana na kazi ya William Samoei Ruto. Nataka niseme nikimpatia alama 10 kwa 10, nitampatia 2 kwa hizo 10. 8 hayumo. Na mimi na maombi yangu pia ikifikia hapo mbele iwe ni 0 kwa 0 ili Kalonzo Musyoka apate nafasi ya kuongoza Kenya. Na Mheshimiwa Kaimu Spika, there is no way Mungu akitaka kufanya mabadiliko ya kitu ni lazima pawe na sababu. Ruto outcry inayoendelea Kenya mzima, si hapa bunge peke yake, katika watu 10, 8 wanasema Ruto ameshindwa na uongozi wa Kenya. Watu 8. Sasa kama watu 8 wanasema hivyo, what does it show? It tells us that Ruto amefail. Mheshimiwa Spika, mimi nilikauka koo nikiuza William Samoei Ruto kaunti mbili. Maanake mimi niko na dual citizen ya Mombasa County na Kwale County. Kwa sababu ukivuka Likoni tu uko Kwale County na uko nyumbani. So manifesto yake alivyotuandaa sisi kwamba mtu wa bodaboda in 1 month, in 3 months, in 6 months utakuwa umeenda kwa Probox. Alikuwa ametuambia for the first time mtu wa boga, mama mboga atakuwa watapewa wizara. Na kufikia sasa hivi nafasi ya mama mboga imechukuliwa na yule Undanyi, si Undanyi yule Mbadi amechukua, Joe amechukua. Sasa unakuta zile ahadi, Mheshimiwa Kaimu Spika, tulizoahidiwa na rais wetu hazikwenda through, Mheshimiwa Spika. That's why nimesema mimi siwezi muunga mkono, lakini kwa sababu tunamwomba Mungu wa kweli, tulitajia Raila Amolo Odinga baada ya kwamba alikutana na mamba wengi pale River Jordan, basi ilikuwa ni wakati mwafaka wa kusema Kalonzo Musyoka, wewe endeleze hii maneno, lakini kwa sababu hakufanya vile, Raila Amolo huyu baada ya kuanguka 2022 ameenda amepewa hela, anazunguka apewe urais wa marais wote Afrika. Kenya imebaki ikiwa hayawani. And that's why tunasema ya kwamba it is just matter of time, matter of date zifike. Wakenya tuvumilie hii miaka iliyobakia miwili tu. Na kuna mnyamaji amesema hapa vizuri, chukueni silaha. Silaha zetu sio bunduki, silaha zetu sio mishale wala sio visu, ila ni kitambulisho uwe nacho na uwe na kadi ile kura. Na ikifika ile siku ya kupiga kura, usiadaiwe na pesa. Hii pesa ya kununua uongozi ndio inaleta uongozi ambao hautufai. 2022 Ruto alispend a lot of money. Hata mimi niliziramba kidogo. Yes. So namaanisha nini? Namaanisha kwamba tuliadaiwa na pesa tukaweka uongozi ambao tunautumiza sasa hivi. Na hapa hapa Changamwe Ukichukua kiongozi kwa pesa, kumbuka akipata uongozi ule anaenda kurejesha hela yake kwanza, si kuhudumia wananchi. Chukueni wa viongozi walio waadilifu. Huyu water manager president nimekuwa na naongelezea pale, nikamwambia from next month, I mean, yeah, this month, I think next week, aanze kuvaa trouser huyu Mr. President, kwa sababu wewe tumekupatia nafasi kubwa, umetuambia ulikuwa unaongea na rais sahihi kule, mnapanga mambo yenu, na hatutakubali uende uongee na yeye ukiwa hivyo. Lazima tutajua, nitakaa na kamati leo jioni, Mr. Aluda, tujue huyu ndugu yetu, maanake tumempatia jukumu kubwa, na ndugu yetu kutoka Jacaranda. Yesterday we discussed we shall be coming to Nairobi and go and tell them that we have president of presidents of bunge la wananchi zote hapa nchini Kenya ambazo hazina mshahara kama hizi. Na already as I speak here, he has shown that he can do that job because we have 22 from us here who are joining training next year, courtesy of county government ya Mombasa. We have four Mlehi from that leadership through President Mheshimiwa Tasia Aluda, Mheshimiwa Kimondio kama speaker, and I'm not only speaker, but I am SSP, super speaker.